Juma Mukhwana amesema ujenzi wa eneo la viwanda maarufu Bungoma County Aggregation Industrial Park umefikia asilimia 30 na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni mwaka huu. Mukhwana amekariri kuwa kuwepo kwa eneo hilo kutachangia pakubwa kuimarisha sekta ya uchumi katika kaunti ya Bungoma, kando na kuwezesha wafanyabiashara kupata soko la bidhaa zao. Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka amewataka vijana kutoka kaunti hii kujituma na kuwa wabunifu na kuanza kufanya biashara.
Sisi kama ministry tunataka kuwasihi ya kwamba sisi pia tunaweza anza mambo ya manufacturing, na leo tunatembelea mmoja wenu ambayo ni kijana anatengeneza viatu hapa Bungoma County. Ameshapata usaidizi kutoka kwa wizara huko Nairobi. Tumempea yeye grant, sio loan. Ni pesa ya kujisaidia. Tumemnunulia machines. Alikuwa anatengeneza hizi viatu na mikono, alikuwa anatengeneza kama viatu 110 kwa siku. Saa hii kwa sababu ako na machines anaweza tengeneza viatu 200, na ameweza tena kuandika watu kidogo zaidi. Anatengeneza viatu ya watoto ya shule, na hii ni kuhimiza vijana ya kwamba hata sisi tunaweza anza na njugu, unaweza anza na kitu kidogo kidogo, na tuko na timu ya KEBS hapa ya kuhakikisha ya kwamba kama uko na product ambayo unaweza kuweka kwa sokoni, watatembea na wewe wakusaidie ile certification, na sisi kama ministry tutasaidia kama tuna malipo ya kufanya ili hiyo product yako iweze kuingia kwa supermarket na watu wanunue. Na tuko hapa kwa sababu Bungoma County, kulingana na vile tumeangalia county zingine zote vile wanajenga County Aggregation and Industrial Park, tuko mbele vizuri sana.
Nilikuwa naeleza PS kwamba kuna vijana walikuja wakaniona, wakasema wanataka niwasaidie pesa ya kutengeneza matofali, na nikawapatia, ndio wale walikuwa pale. I gave them, nikawa support. Mimi nataka vitu kama hizo ili waweze kujitegemea. Badala ya kupatia shilingi 100 kila siku nikija hapa, we mwenyewe uweze kujiajiri, uweze kupata pesa yako. Na nataka nihimize wengine vijana ambao wako hapa, that is the route to go. Ukikuja kwangu unataka msaada ya kuendeleza biashara, mimi nitawapatia so that I empower you.